Mtazamaji popote pale ulipo, hujambo na karibu kwenye taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Mie jina langu ni Nicholas Wambua. Ni siku ambayo Rais Uhuru Kenyatta bila shaka ametangaza kujiuzulu kwake mkuu wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko na vilevile kutoa orodha ya baadhi ya mawaziri ambao watasalia kwenye baraza la mawaziri hapa nchini katika ile orodha ya mawaziri, mtazamaji. Kwa hivyo basi ni taarifa ambazo tumekuandalia, taarifa ambazo tutakuwa tunakupa katika muda usiokuwa mrefu. Andamana nami kuanzia sasa katika hizi taarifa za Mbiu ya KTN hadi tamati. Mtazamaji, kwa sasa basi na kuarifu kuwa Rais Uhuru Kenyatta tayari ametangaza baraza la mawizara na baadhi ya mawaziri ambao watasalia kwenye orodha ya mawaziri hapa nchini katika ule mgawanyiko tena katika hizi wizara ambao anazidi kufanya, mtazamaji. Na vile vile kama nilivyokuarifu ni kuwa pia ametangaza kwamba mkuu wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko ameweza kujiuzulu mamlakani. Hebu tupate taarifa yake Rais Uhuru Kenyatta.
We must avoid wastage and misuse of these resources. Fellow Kenyans, further to this, and as I stated to you in my New Year's address, I did say that in the following weeks, I will be announcing names of men and women who will join me in delivering our promises to Kenyans. And today, I wish to name a few of those who I wish would join me in working together to fulfill our agenda for Kenya and our fellow citizens. Therefore, in accordance with the powers conferred upon me by Article 131 and 152 of the Constitution of Kenya, 2010, I wish to state that I am retaining the following persons in my cabinet and shall reassign them accordingly their duties in accordance with Article 152(5)(a). And these are the National Treasury, Mr. Henry K. Rotich; the Ministry of Tourism, Honorable Najib Balala; the Ministry of Transport and Infrastructure Development, Mr. James Macharia; the Ministry of Interior and Coordination of Government, as well as Acting Minister of Education, Dr. Fred Matiang'i; the Ministry of Energy, the Honorable Charles Keter, and the Ministry of Information, Communication and Technology, Mr. Joseph Mucheru. Further, in accordance with the powers conferred upon me by Article 132(4)(a), I have made the following appointments. Head of Public Service will continue to be Mr. Joseph Kinyua. The Deputy Head of Public Service will be Mr. Wanyama Musiambo. The Chief of Staff and Head of the Presidential Delivery Unit will be Mr. Nzioka Waita. The Comptroller of State House will be Mr. Kinuthia Mbugua. In addition, and by the authority conferred upon me by Article 152(2), I have nominated and forwarded the names thereof to the Speaker of the National Assembly the following persons. For position of Cabinet Secretary, the Honorable John Munyes, the Honorable Ukur Yatani, and Mr. Keriako Tobiko.
For Ambassador to the Kingdom of the Netherlands, Mr. Lawrence Lenayapa. In accordance with my nomination, I have today accepted the resignation of Mr. Keriako Tobiko as Director of Public Prosecution under Article 158(9) of the Constitution of Kenya, 2010. Further, in order to enhance service delivery and efficiency within the National Police Service, I have, in accordance with Article 132 of the Constitution of Kenya and Section 17 of the National Police Service Act, made the following changes in the National Police Service. For redeployment, the following have been deployed to the Public Service Commission for further redeployment. 1, Joel Mboya Kitili, formerly Deputy Inspector General, Kenya Police. 2, Samuel Arachi, Deputy Inspector General, Administration Police Service. 3, Ndegwa Muhoro, Director, Directorate of Criminal Investigations. Appointments. I would also like to inform the country that on the advice of the National Police Service Commission and in consultation with the Inspector General and vide Regulation 26 of the National Police Service Commission Act, Recruitment and Appointments Regulation 2015, the following officers are appointed in acting capacity until processed by the Commission in accordance with the said law. And these are Edward Njoroge Mbugua, appointed to Acting Deputy Inspector General, Kenya Police Service. Noor Yarao Gabao, Acting Inspector General, Administration Police Service. 3, George Kinoti Mainge, Acting Director, Directorate of Criminal Investigations. Fellow Kenyans, as I have said, over the next few weeks, I will be making further announcements to fill cabinet positions, to fill the positions of principal secretaries, as well as our sagas, as we continue to populate the government with those that will be charged with the responsibility of executing our agenda for the next 5 years. I thank you, and may God bless you, and may God continue to bless the Republic of Kenya. Thank you very much.
Na bila shaka mtazamaji, hiyo hapo ni taarifa ya Rais Uhuru Kenyatta hapo awali alipotangaza baadhi ya mawaziri ambao tayari wameweza kusalia kwenye nafasi zao ambazo anashikilia sasa, na vilevile kukujulisha ni kuwa ametangaza kuwa kujiuzulu kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko, na vilevile sasa atakayekuwa kaimu kusimamia hii idara ya kusimamia upelelezi ni Edward Njoroge Mbugua kuchukua nafasi yake kwa sasa katika nafasi ya ukaimu yake Ndegwa Muhoro ambaye bila shaka jina lake limepeanwa kwa mkuu wa umma, mkuu wa wafanyikazi wa umma kuweza kupata kazi nyingine. Mtazamaji, kiranja upinzani katika bunge la kitaifa nchini Tanzania Tundu Lissu ameshtumu serikali ya John Pombe Magufuli kwa jaribio la mauaji Septemba mwaka 2017. Lissu amezungumza na wanahabari hii leo katika hospitali ya Nairobi kwa mara yake ya kwanza tangu uvamizi lililomwacha na risasi 8 mwilini mwake. Madaktari walifaulu kuziondoa risasi 7 mwilini, ikasalia moja tu ambayo wamesema haina hatari mwilini mwake.
Kumbe kuna nguo za aina fulani fulani Ukizivaa ni kosa la jinai, tumefahamu baada ya tukio hili. Kwa nachotaka kusema ndugu zangu ni kwamba kwa maoni yangu na kwa maoni ya chama changu pamoja na viongozi wake, kilichofanyika kilikuwa ni jaribio la mauaji ya kisiasa moja kwa moja. Political assassination, nothing else. Mimi sio mfanyabiashara utasema nimerusha mtu hela zake, na huwa sipigani ba, ila kwa miaka tangu mwaka 2010 na hata kabla ya hapo nimekuwa mkosoaji mkubwa wa serikali ya Tanzania. Na tangu Rais Magufuli ameingia madarakani mwaka 2015 nimekuwa mkosoaji mkubwa wa sera zake, wa matendo yake, wa serikali yake. Kwa maoni yangu, hiyo ndiyo sababu ya hili shambulio. Na ndiyo maana Rais Magufuli mpaka sasa hivi hajatoa taarifa yoyote rasmi hadharani. Serikali yake mpaka sasa hivi tunavyozungumza, haijatoa taarifa rasmi juu ya shambulio hili hadharani. Jeshi la polisi ambalo tumeliomba liitishe uchunguzi huru, lipate msaada kutoka kwa wachunguzi huru, kama ilivyotokea Kenya hapa miaka ya 90 wakati wa marehemu Robert Ouko, kuja kuchunguza, kusaidia uchunguzi wa tukio hili. Jeshi la polisi la Tanzania limekataa kata kata. Mimi na dereva wangu tulioshambuliwa, kwa vyovyote vile sisi ndio mashahidi wa kwanza. Mpaka ninavyozungumza sasa hivi hatujahojiwa. Hakuna mpelelezi yeyote kutoka sehemu yoyote, na sheria imeweka utaratibu wa namna ya kutupeleleza matukio ya kigaidi kama hili. Hakuna hata mmoja ambaye amekuja kuniuliza, Mheshimiwa Lissu, hebu eleza ulishambuliwaje? Hakuna. Kwa jeshi la polisi, kwa maoni yangu, halipelelezi tukio hili. Hawapelelezi kwa sababu wanajua it was a planned political assassination, ili niache kusumbua wakubwa wa Tanzania.
Mtazamaji, tuna mengi ambayo tumekuandalia hapa kwenye taarifa za Mbiu ya